Patia mateso, siwezi kumeza, siwezi tema, mana shangale ghafla toka sisi kwenda Chadema. Wanasema kidonda kitandikwa nikajitoka mambo yatakwisha.
Okay, nimejaribu kidogo vile kwa sababu na feel niko nyumbani. Yaani sina mengi ya kuongea, leo ni burudani tu. Au vipana? Nimejaribu kwenda na vina lakini mengi atanisaidia DJ O A M A M R G R J RJ, naongelea RJ, yani Robin Johnson. Au vipana? Leo tuko Bukoba na tuko kwa ajili ya kufurahi. Yaani leo tufurahi, tubuke, tuburudike. Safu nyingi zitakuwepo, burudani tutacheza kwa pamoja. Ah, tali, tali, tali. Ah.
Bwana, mambo vipi? Natumai wote wazima na ndio maana tumefika hapa. Mimi naitwa RJ the DJ, Vice President wa WCB Wasafi wa Dar es Salaam Tanzania. Bwana, mimi nimekuja hapa kwanza nimefurahi. Hii ni club ambayo hata Dar es Salaam kwa kweli hamna. Hii ni club ambayo ni lounge. Tena unaweza ukakaa VIP bila watu kukubuguzi, pia unaweza ukacheza bila watu kukubuguzi. AC fulani hivi, kwa wavuta sigara nadhani kule mwisho kabisa. Bwana, mimi nimekuja na burudani kibao washikaji zangu. Kwa wale ambao ngoma za Diamond hawazisikiagi mpaka kwenye show, mimi nadhani leo nitazigonga. Bwana, mko tayari? Say yeah! Nasema Wasafi.
Sasa kabla sijaendelea, nafikiri niweke vizuri itifaki. Hapa tunaye afisa maendeleo ya jamii kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa. Afisa maendeleo ya jamii, nafikiri uje kidogo uzungumze neno kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa.
Nayo heshima na furaha nikiwa nimeambatana na mkurugenzi na afisa wa michezo na burudani kuwakaribisha hapa, lakini kubwa zaidi tumemuunga mkono mtu wa watu Mheshimiwa Zachwa ambaye amefungua ukumbi wa THE MINT. Na niseme kama meya, ni moja ya klabu ambazo kwa kweli zinaleta bashasha, au vipi jamani? Hebu mpigie makofi mtu wa watu Zachwa. Zachwa, hongera sana. Halmashauri yangu kama mstahiki meya niseme kwamba tumeongeza night club ya aina yake. Nikupongeze, nikutakie kila la heri na kukupa nafasi kwamba lolote unalohitaji ndani ya mji wetu kama meya, natoa maelekezo, mkurugenzi huko hapa, ulinzi na maendeleo yataendelea katika viwanja hivi. Mungu awabariki, karibuni sana. Mwalia.
Mimi naitwa Mr. Joas Muganyizi Zachwa, wananiita mtu ya watu. Kwa nini naitwa mtu Ya watu. Ngoja niwakumbushe kwa wale wanaonifahamu mambo ya starehe. Mnakumbuka nilianzisha Kofi, nikatoka Kofi, nikaianzisha Mayday, nikatoka Mayday, nikaanzisha Tibiaturwa, nikatoka Tibiaturwa, nikaanzisha Havana, mlikuwepo jamani. Sasa leo nikaja hapa nikaifungua Rwabizi. Rwabizi mnakumbuka hali ilivyokuwepo. Nikiondoka mama yanakwenda vingine, kwa sababu ninajua napenda watu, nataka niwatengenezee starehe. Mnaikumbuka Sky, sio? Sky mnaburudika. Mlikuwa mnasema sasa jamani, tunapotoka Sky tunakosa mahala ambapo tutajimwayamwaya ilivyo, tupate mziki safi. Tazama waheshimiwa, mziki uko safi, uko safi, si safi? Aya, nikafikiria niwaletee wapigaji mziki wa kimataifa Tanzania, nje ya nchi, mnawafahamu Romy Jons, mwingine OMMY CRAZY, wanakuja kuwapa vitu hapa.
Omi Crazy.
Naomba mvumilie, yuko pamoja nanyi, lakini naomba tucheze mziki katika ukumbi wa THE Mint, lakini tunapenda ustaarabu, tushirikiane kwa pamoja. Naamini kabisa mtakula starehe ya kutosha. Ukumbi wetu huu umegawanyika mara mbili. Tumelenga upande mmoja watu wanakaa wa VIP, mkae mtulie, mle kuku yenu kwa usalama, lakini mtakuwa mnapata ma DJ mbalimbali kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaleta ma DJ kutoka Kampala, wanakuja kuwapa starehe za kweli. Lakini nyie mtasikia, samahani sana kwa kipindi kilichopita nilikuwa nifungue siku ya sikukuu, lakini kwa bahati mbaya vyombo vyetu baadhi ya vitu viliibiwa, kwa hiyo tukalazimika kupambana kwa njia nyingine, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi tumefanikiwa mpaka leo kuwepo hapa. Kwa hiyo nawakaribisheni sana, tuwe pamoja na vijana wanakuja hapa kuja kuwaburudisheni, lakini nawaombeni mniunge mkono, tushirikiane, niendelee kuwaletea starehe, maana mimi kwenye starehe umefika. Sijaribu, ninajua ninachokifanya. Naomba mkae mstarehe kwa usalama. Nimewakea mabango ya kutosha, sitaki akina madada waguswe.
Kisha masaji tugonge